Kwanza mkurugenzi, umezungumza habari za kuhamasisha watu, uhamasishaji kwa namna mbili. Jambo hilo mimi naliunga mkono sana. Tuhamasishe kwanza watu kugombea ili tupate watu sahihi, kwa sababu watu wasipojitokeza kugombea, maana yake ni kwamba mtu yeyote yule akipata hapo kwa nafasi, basi anakuwa ndio huyo aliyepo. Kwa hatuna namna yoyote. Kwa hiyo tuhamasishe watu wajitokeze kugombea, alafu taratibu za sifa zifuatwe kufuata utaratibu. Lakini pia tuhamasishe watu kupiga kura, kwa sababu watu wanaweza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kama ambavyo utaratibu upo, lakini wasijitokeze kupiga kura. Hii ni tatizo nalo pia. Na mimi huwa nasema sio sifa kiongozi kuchaguliwa na watu wachache sana na unaenda kuongoza watu wengi. Kwa hiyo swala la kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura ni muhimu sana, ili tunapopata viongozi tuseme viongozi hawa wametokana na kauli za watu wengi wanaoenda kuwaongoza. Lakini pia ninajua kwamba hawa wagombea kwa mfumo wetu sasa katika nchi yetu tunawapata wagombea kutoka vyama vya siasa, na wako hapa wadau wa vyama vya siasa wako hapa. Sasa mimi ningeomba sana, maadamu wako hapa tunasikilizana, wadau wa vyama vya siasa vitazame Makete yetu, vitazame Makete yetu katika mtazamo wa kimaendeleo. Kwa hiyo basi vitupatie wagombea ambao hakika wana uchungu na maendeleo ya wilaya yetu. Kiongozi atakayechaguliwa, atakayependekezwa na chama fulani, huyo ndiye kiongozi atakayetupa mwelekeo au atakaye determine mwelekeo wa maendeleo wa wilaya yetu, sio wa chama. Yaani chama kikishamaliza kumpendekeza mtu, huyo mtu tayari ni kwa ajili ya wana Makete. Utakuta baadaye tunaanza kulalamika, Makete tunashindwa hili, tunashindwa lile, lakini tunasahau kwamba kwenye mchakato wa kupendekeza wagombea hatukuliangalia sana swala la mustakabali wa maendeleo ya wilaya yetu. Kwa hiyo mimi ningeomba sana, yaani chama kikitoa mgombea mzuri, wala hakina haja ya kutumia nguvu, hakina haja ya kutumia nguvu zozote, kwa sababu huyo mgombea ambaye anakubalika, ana mtazamo wa kimaendeleo, atauzika tu bila shida yoyote. Lakini tukifanya magumashi kumpata mtu, tutafanya kazi kubwa sana kumnadi. Na kwa hiyo sasa mbinu mbalimbali zinaanza kutumika ambazo mwisho wa siku zitavuruga uchaguzi au zitapelekea kupata viongozi ambao hawatufai. Nizungumze kwa lugha ngumu kidogo. Kwa tunahitaji kweli vyama, na mimi naviamini vyama. Naviamini vyama vyetu viko makini na vinaweza vikatupatia wagombea wazuri kwenye ngazi hizo tofauti tofauti. Jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa, limezungumzwa swala la afande yuko pale, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitatazamwa ni fujo, matusi, rushwa na vitu mbalimbali vimetajwa mle ndani. Mimi naunga mkono. Ila kwenye kipengele cha rushwa, najua kwenye matusi tutadhibiti vizuri tu, kwenye fujo na nini tutaweka utaratibu, taratibu nyingi zitawekwa. Nizungumze wazi, kwenye rushwa hapa kuna matatizo, na hapa ndipo panapopelekea kupata mwisho wa siku viongozi wabovu. Kama tunaizungumza Makete kwa maana kupata viongozi wazuri, eneo hilo lazima mkurugenzi wetu wa uchaguzi na timu yako, hebu tujaribu basi kuonyesha kwamba tunaweza tukaliangalia vizuri. Mwisho, tunapozungumza hamasa zile zote mbili, umeeleza mkurugenzi kwamba uchaguzi huu huwa hauna hamasa sana. Yaani ni kama vile watu wanaenda hawaendi. Yaani mwishoni mnapata tu atakaye kuwepo huyo huyo anapita. Hata akitokea mmoja sasa hivi mmekataa kwamba hawezi kupita bila kupingwa, atapigiwa kura huyo huyo. Sasa anafanyaje? Kwa sababu sijaona mahali panaposema zile kura za ndio au hapana, zile za ndio ziwe asilimia fulani. Sijaona, labda kama kuna sehemu imeandikwa huko ndani.
Lakini kama haipo, maana yake ni kwamba akipata kura za ndio 3, 4, 5 anapita. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa sababu mimi ningeomba sana kwenye eneo la hamasa, mkurugenzi, naomba kuliweka hili. Sina uhakika kwenye gharama za uchaguzi kipengele cha hamasa kimepewa uzito kiasi gani. Kwa sababu kama gharama za uchaguzi zinaishia kwenye kutengeneza documents na nini na nini, ambayo ni nzuri sana, lakini kama hatujaweka efforts kwenye hamasa, tusitegemee kupata wagombea au wapiga kura walio committed. Sasa hamasa zinakuwaje? Sisi umetuita, tutakwenda, tutakuwa na wigo fulani wa kuzungumza. Wigo wetu utaishia mahali fulani. Hebu tutumie multiple approaches za hamasa. Tuna viongozi wa dini watakwenda, watazungumza. Kuna wengine hatuendi hata kanisani wala msikitini. Watazungumza sijui wapi, tutawakuta hawa, tutawakosa wale. Tutakwenda tutumie njia nyingine, tutawakuta hawa, tutawakosa wale. Kwa hiyo wakati tunapotumia wigo mpana wa hamasa, ndivyo tunavyotengeneza uwezekano wa kupata wagombea na wapiga kura wazuri. Watu huwa wanasema, nimalize hapa, watu wanasema kwamba sina sababu ya kwenda kupiga kura kwa sababu nipige kura nisipige kura, viongozi wapo tu, yani walishatengeneza kwenye mfumo. Hebu tujaribu hili na lenyewe kuliweka very clear. Mimi sidhani kama serikali yetu au vyama vyetu huwa vinawaandaa watu kuwa viongozi, ila vinatengeneza mazingira ya watu ya viongozi bora kupatikana. Kwa hiyo tuwahakikishie wananchi kwamba kura yako ina mchango mkubwa sana wa kumpata kiongozi. Watu wasiseme nikienda nisiende kiongozi atapatikana. Hapana, tusifanye hivyo. Tuna vyombo vyetu viwili vya habari hapa, na tunapoenda sasa au tulivyo ulimwengu tuliopo sasa, vyombo vya habari iwe ni mitandao ya kijamii, redio au television, zinatumika sana kwa kasi kubwa sana kusambaza taarifa. Wote tunafahamu jambo likitokea kidogo tu likipita kwenye social media au kwenye chombo cha habari chochote kile, redio au television, kinasambaa haraka sana kuliko hata njia zingine ambazo tunazitumia. Sipigi chapuo kwa ajili ya redio zilizopo hapa na declare interest, lakini ningeomba hebu tutazame vyombo vya habari vipewe, of course najua vinahitaji budget, ndio maana nikasema budget imeelekezwa wapi zaidi. Uone mkurugenzi katika bajeti yako kutenga bajeti kwa ajili ya hamasa kupitia vyombo vya habari. Nina uhakika na hakuna mtu anaweza kupinga jinsi ambavyo vyombo vya habari vina nguvu kubwa sana kwenye kuhamasisha.